Fahamu kwamba viriziki vya sanaa kidogo vinakujaga kiwepesi sana. Sasa unajua inataka mtu uwe na moyo wa ziada, licha kwamba una riziki kupitia kwenye sanaa, lakini ukaamua ufanye na biashara nyingine ukajitese. Wengi wanaona kama bwana nikasubiri tu yangu ya sanaa. Lakini dada yetu umekuwa ukifanya hivyo, tunakushukuru, tunakupongeza. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu yenye heri na baraka na mafanikio zaidi. Tuje hapa miaka mingine 20 tuwe tumefika hata katika hotel na restaurant yako, kwenye hoteli yako tunasherehekea hapo. Kwa bahati mbaya wakati niko nje ndio nasikia nyimbo yako inachezwa, lakini kwa sababu yuko na Darasa sina mashaka na hiyo nyimbo. Yaani sina mashaka, namjua Darasa katika umahiri wake, kwenye utunzi, creativity zake, kwenye kutengeneza hits. Tena umefanya pamoja na wewe, ndio sina pressure kabisa. Na baada ya mheshimiwa hapo kusema kwamba hana noma nayo, maana sehemu ya mwisho nabaki hapo kwa mkuu. Mkuu mwenyewe akasema bie, basi tegemea shows nyingi. Kingine mkuu, tarehe 28 umetupa maagizo, kwa sisi tunapokea ni maelekezo tarehe 28 kuhakikisha kama tunaungana na wasanii wote kuelekea pale taasisi Jakaya, kwa sababu ya Mheshimiwa Rais ametupa fursa, ametupa nafasi ya sisi kwenda wote wasanii kupima mioyo yetu, kucheki mioyo yetu tena bure kabisa. So nitoe rai hii kwa wote wanaotazama, watusikiliza, wasanii wako wengi sehemu tofauti tofauti, tushirikiane, tuende kwa pamoja kila weekend ya kwanza mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Rais ametupa nafasi ya kwenda kutazama mioyo yetu pale katika taasisi ya Jakaya, hospitali bure kabisa. Kwa mkuu, tegemea ushirikiano wetu. Kingine, lile la nyimbo tumelichukua. Unajua sasa, kwa bahati nzuri au mbaya pia, taasisi inapokuwa kubwa unakuwa timu za watu wako tofauti tofauti. Sasa timu wakati mwingine inapatia, wakati mwingine inakosea. Sasa mimi kama kiongozi inabidi makosa niyabebe mimi, naomba utusamehe sana, lakini hatujakuangusha. Asante sana. Jamani, mimi nawashukuru sana. Asante sana.
Lakini kipekee nitambue uwepo wa kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania, ndugu yangu Gervas Kasiga. Hebu mpigeni makofi jamani. Huyu ana wiki kama mbili tatu hivi mjini hapa. Anatokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Tumemkaribisha, ameaminiwa na serikali kuja kuiongoza Bodi ya Filamu Tanzania. Asante sana, na kabla sijaendelea nikukaribishe kama una neno moja tu kwa dada yako sasa Shishi. Wakati huo mimi niendelee wakati na hotuba yangu. Karibu sana Dr. Kasiga.
Asante sana Dr. Mapana. Habari za jioni, usiku, si ndio? Kwa sababu tuna mgeni rasmi hapa, mimi sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu nimekuja hapa na mawili. Moja, nimekuja kwa dada. Si unajua ukija kwa dada mambo yanakuwa mazuri. Shishi na mimi ni mtu na dada yake. Tunatoka kule ambapo ni kwa wababe wa Wazaramo na Wagogo. Kama mpo hapa basi ndio wababe wenu tuko hapa. Kikubwa ninawashukuru kwa kunikaribisha Dar es Salaam. Nimekaribia Dar es Salaam lakini kwa mambo mengi, na mnajua wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, shughuli zetu zinafanyika zaidi usiku. Kwa hiyo hii ni wizara ya raha na furaha, na furaha inapatikana na raha inapatikana zaidi usiku, sio kwa maana hiyo ya pili. Kwa hivyo ninalotaka kusema, huu umoja, huu ushirikiano ambao nauona katika matukio mengi ya wasanii uendelee, kwa sababu kadri unavyoendelea unatutengenezea njia kubwa zaidi ya kuaminika na serikali yetu katika mambo mengi zaidi, na hivyo inafanya serikali iweze kutengeneza njia bora zaidi za kupata kutengeneza mazingira bora ya kupata kipato chetu sisi wasanii, na kipato chetu, mifuko yetu ikazidi kuwa mikubwa na maisha yetu yakawa bora zaidi. Kwa hiyo natamani kuona huu ushirikiano wetu wa kila matukio yetu ya kitasnia unaendelea, na unapoendelea maana yake tunakuwa wakubwa zaidi. Nasema ukitaka kwenda haraka uende peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali zaidi uende na wenzako. Kwa hiyo wenzako wenyewe ndio hawa. Kwa hiyo Shishi, mimi nikupongeze kwa tukio lako hili na nikupongeze kwa miaka 10 ya Shishi Food.
Na mimi ni mdau mkubwa wa Shishi Food Dodoma, na sasa hivi nitakuwa mdau zaidi wa Dar es Salaam. Lakini pia nikupongeze kwa miaka ambayo umeifikia na nikutakie heri na fanaka, afya zaidi katika miaka mingine inayofuatia inshallah. Asanteni sana. Naomba nirudishe kwa katibu mtendaji wa BASATA.
Asante sana. Lakini pia nina Comrade Steve Nyerere. Njoo bwana, hukuzungumza muda ule, sasa katibu mtendaji nakuita hapa wa Baraza la Sanaa. Kwa hiyo huna jinsi ndugu yangu, njoo wasalimie. Hana pa kukwepea, maana mimi na rungu. Njoo wasalimie wadau waliofika jioni ya leo na umpongeze Shishi, anataka sana kusikia sauti yako. Karibu.
Mheshimiwa Katibu wa BASATA, mzee wetu Mapana, hongera kwa kuimbisha nyimbo nzuri ya birthday, umefurahisha jamii. Upo hapa kakaangu katibu tendaji ambaye ndio katibu wetu wa bodi ya filamu. Mungu ametuwezesha kutupa njia kupata mtu sahihi. Dadangu Shilole, rafiki yangu Shilole na kamati nzima. Wakati Shishi anaanza, mzee Mapana, hii ni siri yetu mimi na Shishi. Lakini kiela changu cha kwanza niliinvest kwa Shishi. Akapata kuingia studio, akaimba na Q Chief, akapata kurekodi video na matunda yake ni haya. Usimdharau binadamu anayejipambania. Na kipindi kile akaomba wasanii wenzake wengi wa Bongo Movie washughulike kwenye ile video. Usiku wakati tunarekodi Leaders ya kutokea msanii hata mmoja. Aliyetokea ni Steve Nyerere, na nikavalishwa msuli nikacheza. Na baada ya hapo nikaanza kumchukua Shishi kwenye safari zangu. Kaanza Shishi, Shishi, Shishi. Leo hii Shishi ana maisha yake, ana nyumba yake, ana watoto wazuri, ana familia, ni mama. Lakini ana vitu vyake ambavyo anavifanya ambavyo anatambulika, sio vya kihuni. Ni vitu ambavyo waziri anaenda, rais anamtambua, waziri mkuu anamtambua. Mimi kama Steve kwangu ni invest ambayo nimeiweka ambayo imezaa matunda. Matunda yake sio yeye anilipe, yeye alinde nidhamu. Nidhamu ndio inakufanya ufungue mlango wa maisha bora. Kwa hiyo Shishi najivunia, sikuinvest pesa yangu sehemu mbovu, nimeinvest pesa yangu sehemu ambayo imenipa matunda. Baada ya kusema hayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki Mapana, asante.
Asante sana Comrade Steve Nyerere kwa maneno hayo, lakini mimi kumbuka nasema wewe ni Steve Samia. Kwa hiyo hatutaki ile migogoro ndugu yangu. Lakini pia naomba nimtambulishe mke wangu nimekuja naye leo. Njoo Mama Rasmus. Mumuone, manake msifikiri mimi ni bachelor. Hii entertainment industry na mambo mengi. Lakini niko na chuma.
Genie X 66.
Mke wangu anaitwa Mama Rasmus, tuna watoto watatu, mtoto wetu wa kwanza ni miaka 18. Kwa hiyo tuko kwenye game kidogo muda mrefu. Lakini wapo maafisa wengine wa Baraza la Sanaa la Taifa, njoni hapa tafadhali. Dereva Vitalis Das Limo, njoni njoni mjue kwamba BASATA leo imejaa hapa. So Vitalis ni dereva wetu. Das, na nyinyi jitambulisheni basi watu wafahamu kwenye tasnia.